مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, munaamrisha watu mambo mema wafanye, munahimiza watu wafanye mambo mema, lakini watansauna anfusakum, na munazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na hali ya kuwa nyinyi bado mnaendelea kukisoma na kukitafakari kitabu cha Qur'an. Afala taqilun, je, hamuzingatii, hamutafakari, hamna akili nyinyi kwamba munaamrisha mema na mnakataza maovu, lakini nafsi zenu hamuzinasihi wala kuzipa nasaha wala mawaidha. Kwa hivyo aya hii tukufu inaleta risala, ujumbe mzito kabisa kwa kila Muislamu. Kwanza aiangalie nafsi yake, aikataze nafsi yake kwanza na maovu na machafu, kisha baadaye anapoamrisha mema na anapokataza maovu awe ni mfano mzuri wa kuigwa, kwani huu ndio Uislamu na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akakuingiza katika kundi la grupu la wanafiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم.